Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya vita na ushindi, aggressive prayers zinayokuja kwako na mimi Pastor Myamba wakati huu wa saa 10 usiku. Na kabla ya maombi haya, nataka Roho wa Bwana apewe nafasi ndani ya moyo wako upate maarifa, na twende tuombe. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, maandiko yanasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa nataka tuangalie key point. Maandiko yanasema hapa ya kwamba kwanza lazima tuwe hodari. Tunavyoenda kufanya maombi haya lazima ndani yetu kuwe na uhodari, lakini pia lazima tuvae silaha za Mungu. Halafu cha tatu, tuzipinge hila za shetani. Kwa hiyo tunavyoenda kupiga nguvu za giza, tunazipinga zile hila zote za shetani. Sasa maandiko yanasema hivi, yanaeleza mpango wa giza ulivyokuwa strategic, ulivyokuwa well organized, vile ambavyo uharibifu mpaka kukufikia, uharibifu unaoendelea ndani yako, kama upo uharibifu unaendelea, uko well organized katika giza. Usidhani tu ni kapepo kamekuja kakakuvamia tu kakaingia kakachukua maisha yako. No, kuna organization, kuna mpango, kuna ramani zimechorwa, kuna ratiba, kuna vikao vimepangwa, kuna mgawanyo wa kazi umefanyika. Mapepo yako assigned na wakuu wa giza hili wametengenezwa. Hayo mapepo hayajaja hapo tu bahati mbaya, yana assignment, yana kazi, kuna mpango kazi. Na ndio maana maandiko yanaeleza hapa, nasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, lakini inaanza kueleza sasa organization, bali ni juu ya falme na mamlaka. Hiyo ni organization ya kwanza. Ya pili, juu ya wakuu wa giza hili. Halafu ya tatu ni juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa wewe unayoyaona ni yale majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yamekuja, lakini wapo wakuu wa giza hili ndio wanaoweka organization. Hawa wakuu wa giza hili tunawaona pale ambapo hata kipindi cha Daniel tunasoma kile kitabu cha Daniel sura ya 10, nisome ule mstari wa 12 na kuendelea. Maandiko yanasema, ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile, huyu ni malaika aliyekuja kuleta majibu kwa Daniel, anasema hivi, tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno hayo. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi, au ndio tunaongelea ule mkuu wa anga ama wakuu wa giza hili, ndio hao sasa anaowaongelea hapa mle mstari wa 13. Anasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi. Angalia, ni organization ya giza ambalo lilimruhusu Daniel kwa namna iwayo yote. Sijua Daniel aliomba kwa namna gani, mkuu wa giza huyo alishindwa kuzuia yale maombi yasipenye, yakapenya yale maombi. Yalivyosikika, mkuu wa anga akajitega, akajua kwamba atatuma malaika kurejesha majibu. Kwa hiyo aliyekaa pale mkuu wa anga la Uajemi, hao ndio wakuu wa giza hili ambao wenyewe ndio wanatoa assignment kwa majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hayo ndio yale majeshi, ndio mapepo. Kwa hiyo yule mkuu wa anga akazuia yule malaika aliyekuwa akija kuleta majibu kwa Daniel. Na yule malaika, kwa sababu ya hiyo vita ilikuwa inaendelea hapo kwenye anga. Na ndivyo maana hata sasa unakuta hapo penye anga lako kuna organization ya giza, kuna mpango wa giza ambao ni mkuu wa giza amekaa hapo.
Aliyezuia maombi kwa Danieli yasimfikie. Malaika yule akaenda juu, akaenda kumtafuta au kuomba msaada kwa malaika wa vita ambaye ni Mikael, ambaye anakaa mbele. Kunaposoma kwenye rank za malaika kuna kerubi. Huyo ni kerubi ambaye ni aina ya malaika ambaye hata Lucifer mwenyewe alivyokuwa mbinguni alikuwa ni aina ya kerubi, ni level za malaika. Kama yule kerubi aliyepewa mamlaka au aliyepewa assignment ya kulinda Eden, kwamba Mungu alivyozuia Eden amesema akaweka kerubi alinde pale. Ni level zile za malaika. Malaika wana level zao. Ukisikia malaika wa kawaida kunasikia kuna maserafi, ukisikia kuna kerubi, ni level zile. Akaenda ikabidi vita iwe kubwa, akaenda akamleta malaika wa vita ambaye ni Mikael, akapiga ile vita, yule malaika akachomoka, akaweza nafasi ya kupita. Ndio anampa story kilichokuwa kinaendelea, anampa story Danieli kwamba Danieli, sikia, usidhani ya kwamba Mungu amechelewesha majibu. Mungu aliachilia majibu siku hiyo hiyo, lakini hapo sasa sisi organization yetu imepata upinzani katika ulimwengu wa roho. Anaanza kumuelezea jinsi ambavyo alihangaika na yeye amepita pale tu, na bado kuna vita inaendelea hapo juu. Kwa hiyo nataka unikwambie kitu kimoja, ya kwamba hiyo vita iko well organized, na ndio maana yale mapepo wale wakuu wa giza hili ambao ndio wakuu wa anga wenyewe kazi yao ni kuwa assign, kuwapa kazi, mpango, kuwapa maelekezo wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho ili kudisturb. Na ndio maana unaweza kukuta muda mwingine una fight yale maombi, unaanza dakika ya kwanza inakuwa nzito, ya pili inakuwa nzito, ya tatu ndio unaanza kuona mpenyo wa maombi yako, kwa sababu pale unakuwa unapiga lile jeshi ambalo limewekwa pale la kuharibu maombi yako yasipenye. Sasa wale wakuu wa giza huwa wanagawa majukumu kwa mtu ambaye anaomba. Hata hivi saizi hivi ninavyoomba na wewe, wakuu wa giza wanagawa majukumu. Kuna mtu mmoja akawa ananiambia jana, nashindwa kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana, nikisikiliza tu nikiwasha hapo hapo nasinzia, na kuja kushtuka pale ambapo anasema amen, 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 shika sadaka yako sasa, ama tuma namba yako, ndio anashtuka. Kwa hiyo sasa haya mapepo huwa yanakuwa assigned, mengine yanakupa usingizi, mengine yanagawana, yanakupa hali ya uchovu, mengine yanakuzuia usitoe sadaka. Hayo yanakupiga kabisa usitoe sadaka, yani uisikilize tu ibada lakini usiikamilishe ibada kwa sadaka. Kwa hiyo yenyewe yanakubana pale kwenye sadaka, mengine yanakubana usipende hata kunisikia. Kuna mtu mmoja nilituma ushuhuda wake wiki kama mbili zimepita, anasema, baba, ninaomba nirejeshe kwenye grupu la Anza Siku na Bwana, nimepigwa. Lakini mwanzo wa kupigwa ilikuwa ni hivi, akaanza kunieleza kwamba ghafla niliichukia sauti yako, yani nikisikia tu naanza kusema Bwana Yesu asifiwe, karibu kwenye ibada Anza Siku na Bwana, ninachukia, ninaizima hiyo simu, natamani hata niipasue, sitaki kusikia sauti yako. Baada ya hapo aka left. Alivyo left sasa, mapepo ndio akaanza kumvamia baada ya muda. Kwa hiyo kuna mapepo yaliyokuwa assigned kwamba huyu mtu hakikisha ana left kwenye hilo group la Anza Siku na Bwana. Au anaweza kusema huyu mtu hakikisha hasikilizi ibada za Anza Siku na Bwana. Au mtu anasema hivi, hakikisha anaisikiliza ibada lakini hasikilizi maelekezo ama hafuati maelekezo ya Roho Mtakatifu, maelekezo ya sadaka, hakikisha hayafuati, kwa sababu kila kitu kina nguvu yake. Kwa hiyo anazuia, na ndio maana kuna watu wanashuhudia, anasema ni baba, nimetoa sadaka saa hizi unavyoniona ni saa 7. Hiyo sadaka nimeanza kupigana nayo, ipo kwenye simu, nimeanza kupigana nayo toka ile saa 11, nimesikiliza ibada, nimekuja kufanikiwa saa hizi saa 7. Anaweza akaona ni kitu cha kawaida, lakini ni vita. Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja ashinde vita. Sasa nataka twende kwenye maombi, lakini kabla ya kwenda kwenye maombi nataka tujue, juzi tulienda tukaharibu kambi ya nguvu za giza. Kuna kambi zile ambazo adui katika ile organization, zipo kambi ambazo huwa zinatengenezwa, ambazo hizo kambi ni muunganiko wa maelekezo. Kama vile unavyoona kamati ya harusi, kuna wengine wanakuwa ni wa vinywaji, wengine mapambo, si wengine ni nini. Ni kamati zile, ni vikao vinavyokaliwa. Na sasa kikao cha harusi cha mtu fulani, kisipokuwepo kikao harusi haiwezi fanikiwa. Kwa hiyo tunaharibu vile vikao vya giza, zile kambi, demonic camp ambazo zimekaa pale, na ndio maana ukienda unakuta nasema kile ni kikao cha harusi ya mtu fulani. Na ndivyo ilivyo ambavyo katika ulimwengu wa roho unasema kile ni kikao cha giza cha uharibifu wa mtu fulani kimekaa pale, tunataka tumuue huyu mtu mwaka huu lazima afe. Tunaanzaje? Kuna kikao kinakaliwa, kwanza tumtoe katika ulimwengu wa roho, asiwe na ibada hizi kwanza. Halafu baada hapo tumweke mbali kwa miezi mitatu, tusifanye chochote ili asije akarudi haraka. Halafu kingine tukate muunganiko wa sadaka ili isipatikane sadaka inayopiga kelele kwenye kiti cha enzi. Kwa wanakata muunganiko wa sadaka, hautoi sadaka. Baada ya hapo tunafanyaje? Tukisha kaa hivyo tumwache asione tofauti ya kutoa na kutokutoa kwa muda fulani. Halafu baada ya hapo akishaondoka na hamna uwepo wa Mungu tena, mpaka ile Ichabod, ule uwepo wa Bwana ukawa haupo, ndipo tuanze kupiga. Baada ya hapo nini? Tutaachilia roho ya mauti ambayo hawezi kurudi kuliitia jina la Bwana limuondoe hapo. Ni vikao sasa vinakaa hapo sasa. Kwa hiyo sasa wewe unapoona hali ya utofauti unaona kama ni hali ya kawaida tu, kumbe ni vikao vya kukumaliza mwaka huu usiishe. Wanataka mwaka huu kuue, lakini watakuuaje? It's a strategic plan ambayo sasa inakaliwa na hivi vikao. Kwa juzi tukaviharibu hivi vikao, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Vile vikao huwa havifagi kirahisi. Ni kama vile mfugaji wa kuku anayefuga kuku wake wa nyama hapo, ghafla ugonjwa unaingia, wanakufa kuku wote, wakifa anaweka kuku wapya. Ndivyo ilivyo hata kwenye vikao vya giza. Ukiviharibu ukateketeza ukafanya nini, yule mkuu wa anga, wale wakuu wa giza hili wanaandaa mapepo mengine, wanayapa assignment ile ile ya mapepo uliyosambaratisha jana. Kwa hiyo ni lazima upige mara ya kwanza, upige mara ya pili, upige mara ya tatu. Shetani anasema basi sasa hivi hatuna uwezo tena wa kuweka uharibifu tena. Sasa angalia, tunaenda kutengeneza strategy na sisi ya upigaji wa hizi aggressive prayers. Tumepiga kambi na tutaendelea kupiga kambi wao yote atakayonyanyuka tena juu ya maisha yako. Lakini pia tutapiga upofu katika ulimwengu wa roho. Tunaangalia jinsi Elisha alivyopiga upofu wale kambi ya adui, aliwapiga upofu. Lakini pia tunaenda kuchanganya lugha. Leo nataka tuende kuchanganya lugha. Kesho tutarudi tutapiga upofu, lakini leo nataka tuchanganye lugha kwanza. Roho Bwana amenipa maelekezo ya kuchanganya lugha. Kwa haraka haraka nakimbizana na muda. Tutasoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 11 tuone jinsi lugha zinavyochanganywa, Mungu alivyochanganya lugha. Maandiko yanasema hivi, mstari wa kwanza, kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa kwanza na kuendelea. Anasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Angalia, nguvu ilikuwa kwenye lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara wa kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, sikia sauti hiyo. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na hayo ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie lugha, tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji. Kwa sababu hiyo hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akatawanya waende usoni pa nchi yote. Angalia, Bwana anasema watu hawa, no way, hakuna namna unaweza ukawazuia, hawazuiliki hawa watu. Why? Kwa sababu wanaongea lugha moja. Nataka nikuambie kitu kimoja. Bwana alitumia strategy, alitumia njia ya kuharibu lugha, usemi wao.
Na ndio maana utaelewa kwa mimi nayefanya huduma hii, ama siku ambao nyinyi mlio karibu na mimi mnavyoona tunafanya huduma, huwa mnaona cha kwanza mapepo yakiwepo pale wakati namhudumia mtu, huwa naharibu lugha, nachanganya lugha zao, naambia kwa jina la Yesu, nachanganya lugha. Mapepo muda huo yanaanza kupiga kelele, njoni. Wanaona mapepo zake hayaji kusaidia. Sio kwamba yale mapepo hayataki kuja, kwa sababu hayasikii yule mtu anaongea nini, kwa sababu lugha zao zimechanganywa. Kwa hiyo unaweza ukakuta namna fulani ambayo zile yale demonic, yale ile demonic group, yale makundi ya kipepo na nguvu za giza yakichanganywa lugha, unakuta yule aliyekuja kufanya usitoe sadaka hana mawasiliano na mkuu wa anga tena. Yule aliyekuja kukupa uzito wa maombi hana mawasiliano tena. Kwa leo tunaenda kuchanganya lugha juu ya wale watu unaoona wamesimama kinyume na wewe, wale watu binadamu kabisa wamesimama kinyume na wewe, wale wanatumika, wapo kwenye ile kambi, kuna giza limeingia ndani yao, linawapa maelekezo ya kuharibu mambo fulani ndani yako. Tunachanganya lugha. Kwa hiyo tukichanganya lugha, utaona kile kitu Mungu anaenda kukifanya, kwa sababu hakutakuwa na organization ya uharibifu itakayofanikiwa tena kwako, kwa sababu lugha zitakuwa zimechanganywa, namna ambapo wachawi na waganga wa kienyeji na wale watu walioinuliwa na mapepo yale na wakuu wa anga, tunachanganya lugha, ile cheni inaharibika, kwa sababu ile cheni inatengenezwa kwa lugha. Tunataka twende tuchanganye hiyo lugha leo. Kwa dakika chache nazoenda kuomba, ni dakika chache lakini matokeo makubwa. Tutaenda kuomba kinyume na lugha ambazo adui anazitumia kuleta uharibifu ndani ya maisha yako. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya maombi ya saa 10 usiku ambayo umeachilia kwa ajili yetu, Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya aggressive prayer ambazo tunaziachilia wakati huu, kinyume na nguvu za giza, kinyume na kambi ya uharibifu, kinyume na malango ya giza yanayoachilia uharibifu ndani ya maisha haya. Tunaenda kinyume na giza lote na lugha zote ambazo adui ameziweka kinyume na ndoa hii ya ndugu anayenisikia wakati huu, kinyume na uchumi wake, kinyume na ndoa yake, kinyume na kazi yake, kazini anakofanyia. Lugha zote za uharibifu zinazoachilia uharibifu, mapepo yanayoachilia uharibifu, organization inayofanyika kuleta uharibifu, tunachanganya lugha zao kwa jina la Yesu. Tunaharibu lugha zao katika jina la Yesu. Tuna disconnect kwa jina la Yesu mawasiliano na kuzimu na malango ya kuzimu yanayoachilia mapepo, yanayoachilia wakuu wa giza kwa jina la Yesu. Wale wakuu wa giza wanaoachilia, wanaopanga, wanaofanya organization, wanaofanya usimamizi wa mapepo katika ulimwengu wa roho kuja kwenye maisha yako, ninaharibu muunganiko ule kwa jina la Yesu. Ninaharibu muunganiko na uchawi kwa jina la Yesu. Ninaharibu muunganiko na madhabahu za giza kwa jina la Yesu. Ninaharibu ule muunganiko, ninachanganya lugha, ninaharibu lugha, ninachanganya lugha kwa jina la Yesu. Zile lugha za giza zinazopata access ya kufikia maisha yako, zinazopata nafasi ya kukufikia wewe, ninaharibu zile lugha kwa jina la Yesu. Zile lugha, yale mapepo yanayopewa maelekezo kwa lugha za kipepo, ninaharibu ile lugha. Yale mapepo yanayopewa maelekezo kwa lugha ya kipepo kuleta madeni, kuleta stress ndani yako, kuleta mateso ndani yako, kuleta magonjwa ndani yako, kuleta faraka ndani yako, kuleta uharibifu, faraka ya ndoa yako, uchumba wako kusambaratisha, kwa jina la Yesu ninayang'oa yale mapepo, ninayachanganya lugha yale mapepo, ninayaharibu yale mapepo kwa jina la Yesu. Ninayaseta kuzimu yale mapepo, ninayaharibu, hayatajijua yalipo, maana network imekatika. Hayatajijua yalipo, maana mawasiliano yamekatika. Hayatajua yafanye nini, maana maelekezo kutoka kwa mkuu wa anga hayatawafikia. Hawatajua wako wapi, wafanye nini, waende wapi. Ninaharibu lugha zao, ninachanganya usemi wao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu. Hata wale binadamu waliotumika kwa ajili ya kufanya uharibifu ndani ya maisha yako, ninachanganya lugha zao kwa jina la Yesu. Waliotumika, wanaotumika, wale maajenti wa nguvu za giza Tumika kukufanya usiwe na amani kwenye ndoa yako. Wale makahaba walioshikilia ndoa yako, ninachanganya lugha zao. Nachanganya lugha ya kahaba na mume wako, ninachanganya lugha ya kahaba yule, hatapata nafasi tena kwa jina la Yesu. Zile messages hazitafikia mume wako na messages za mume wako hazitafika kwa kahaba. Ninachanganya lugha zao, ninaweka wavizi yao, ninaweka faraka kati yao kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu lugha zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu, Mungu aliye hai. Ninapiga madhabahu za giza, ninaharibu madhabahu za giza, ninaharibu ngome zote, ninaharibu kambi, demonic camp, ninaziharibu demonic camp. I destroy, ninaharibu, I rebuke, I burn, ninaziangamiza kwa moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninapiga upofu, hawataonana. Ninawapiga upofu, hawatakuona. Ninapiga upofu, hawatasimama kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila kinachoendelea chenye mateso ndani yako. Listen to me, nisikie kwa makini. Kila kinachoendelea ndani yako, mateso yanayoendelea ndani yako yako well organized, yana mpango mkakati wa nguvu za giza. Ninaharibu ule mpango mkakati wa nguvu za giza ulioleta mateso ndani yako. Ninayaharibu yale mateso kwa kuwaharibu wakuu wa giza, kwa kuwaharibu majeshi ya pepo baya katika ulimwengu wa roho. Ninamwangamiza Lucifer na malaika zake, ninamwangamiza Lucifer na wakuu wa giza hili, ninamwangamiza Lucifer na wakuu wa anga, ninamwangamiza Lucifer na mapepo yote. Ninaharibu connection zao, ninaharibu miunganiko yao, ninaharibu mawasiliano yao, ninaharibu kempu zao, ninaharibu lugha zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema. Asante kwa nguvu zako Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na mapepo yote na organization zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa nuru yako ya ajabu. Asante kwa matendo yako makuu. Ninaamuru sasa aliyekuwa mgonjwa awe mzima katika jina la Yesu. Ninaamuru sasa kama nabii wa Bwana anayeumwa awe mzima. Ninaamuru leo ile ndoa iliyosambaratika kurejea. Ninaamuru uchumba uliokosa mwelekeo kukaa sawa. Ninaamuru stress kukuachia. Ninaamuru madeni kutoweka. Ninaamuru amani kurejea. Ninang'oa roho za mauti, ninang'oa roho za hofu, wasiwasi na mashaka. Ninayang'oa na yale magonjwa, dalili za magonjwa, hofu za magonjwa, ninazing'oa ndani yako. Ninatamka uzima, natamka amani, ninaitia amani, ninaitia uzima, natamka ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa kibali chako Mfalme. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. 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 Ninaona kambi ya adui imesambaratika. Ninaona katika ulimwengu wa roho mapepo yaliyoleta mateso ndani yako yamekosa connection na Lucifer, yamekosa connection na wakuu wa giza, yamekosa connection na mapepo yenzae. Yani kila pepo alijijui lilipo. Yaliyoleta organization ili uharibifu umetokea kwako, ninaona uharibifu kitoka, kwa maana yale mapepo, ule muunganiko, ile kambi, ile structure yao imeharibika. Ninaona kuharibika. Hivyo ninaona mtu mmoja uchumi wake ukiinuka, ninaona mtu mmoja afya yake ikiinuka, ninaona mtu mmoja ndoa yake ikirejea, ninaona mtu mmoja amani yake ikirudi, ninaona mtu mmoja stress ikimvuka kama vazi, ninaona mtu mmoja kuna amani inaingia, upepo kuna hali ya uvumi wa upepo unaokuja kwa kasi ndani ya maisha yako ulioleta neema, unakujilia asubuhi ya leo. Nataka uone kitakachotokea. Nataka kwa namna iwayo yoyote, kwa namna iwayo yoyote, usimpe nafasi adui. Nataka uishike sadaka yako, sadaka yako iliyo njema kwa Bwana, halafu utaibeba ile sadaka yako.
Utaiachilia kwenye madhabahu wakati huu, na mimi ninatamka baraka. Hiyo sadaka yako ni kwa ajili ya usiku huu wa maombi haya saa 10. Halafu utaona kile kitu adui anaweza kushikilia vyote akasambaratika, halafu akabaki ameshikilia kwenye kona fulani. Isitokee akashikilia kwenye kona yako ya kumtolea Mungu sadaka, ili hiyo sadaka ipige kelele, asirudi tena, wala ule muunganiko usitokee tena, wala ile connection na mawasiliano yasitokee tena. Kwa hiyo mshinde shetani na hakikisha mahali hapo umeshinda. Ishike sadaka yako iliyo njema kwa Bwana, halafu utaiachia kwenye ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, ni lipa namba ya M-Pesa. Na utamshinda shetani kwa kufanya wakati huu, mara baada ya ibada kuisha, wakati huu fanya kitu kwa ajili ya kusiliba muujiza wako, lakini kuzuia kambi ya uharibifu isipate nafasi tena. Lakini pia kama haujaizoea hiyo namba, na ikitokea hiyo ni first priority, lakini kama imeshindikana, basi unaweza ukatumia kwenye namba unayojua wewe ambayo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki. Endelea kusherehekea ushindi wa aggressive prayers zinazofanyika usiku katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.